Nataka mtu wangu mfanyie kazi yake. Fanya kazi ya mtu wangu iliyomleta. Na jambo hili nikilisikia umelizungumza kwa mtu yeyote, nitakupoteza katika huu ulimwengu. Haraka!
Hivi unaweza kuniambia ni changamoto gani inayokufanya mpaka wewe ufikie hatua ya kutoa chozi?
Yote umetaka wewe haya. Wewe ndo sababu ya yote haya. Ona sasa umeniponza.
Yaani nimekuponza vipi? Kipi nilichokufanya mpaka kimefikia hatua ya kukuponza wewe?
Nyie mabinti, nataka hayo maandazi matano muende mkaeke mlangoni katika banda langu.
Maandazi matano? Kivipi? Si tumenunua kwa ajili yetu. Tunawezaje kwenda kuweka kwenye banda lako?
Kwani humo kuna maandazi mangapi?
Maandazi 10.
Sasa kama maandazi 10, tatizo liko wapi hapo?
Tatizo lipo kwa sababu hapa kila mtu ana mandazi yake na kila mtu ana chumba chake. Yeye mandazi yake matano, yangu matano. Tukitoa mandazi matano, mmoja atakosa.
Sawa, mimi nitatoka tu hapa. Nitaenda kukata kwa mpenzi wangu Shamsia. Na mimi hata nikubali, hawezi kunikataa. Nipenda sana yule.
Malengo yako yametimia sasa.
Sogobo, bado unaniacha njia panda. Hebu niambie nini kimekukuta?
Umesababisha mpaka sasa hivi nimepoteza masikio yangu. Yote sababu ni wewe. Alafu sasa hivi unakuja hapa unaniliwaza. Naomba utoke katika macho yangu. Toka!
Sawa, lakini amini utapona. Nimesema lazima muweke maandazi matano katika banda langu, na endapo mtapinga, tusije tukalaumiana.
Kwanza kajuaje kama tumebeba mandazi?
Hata sijui. Yaani huyu kaka tulipe kodi pia na tumlishe.
Yule baba nimemchoka mimi.
Shida nini?
Panauma shangazi, nisaidie.
Panauma wapi?
Huku shangazi.
Umepatwa na nini?
Mwenye sijui nimetoka huko, nilikuwa nakuja huku nyumbani. Nimepita njia panda pale hali ndio imenikuta shangazi.
Siengo, yaani niambie kwanza shida nini?
Shangazi nipulize shangazi mwanangu. Shangazi, kono shangazi.
Siengo.
Ahadi ya chani. Shangazi naomba nisaidie.
Siengo, basi nielezee shida nini?
Mwenyewe sijui shangazi, nikwambie nini? Naomba nisaidie shangazi.
Basi Siengo, Basi.
Sawa.
Isaac, hivi unajua kama rafiki yako anaumwa sana?
Naam. Ndio, nafahamu. Lakini sijakutana na shangazi muda mrefu. Kwa sijui hali yake kama inakuwaje.
Pia hata mimi shangazi yako pia sijakutana naye muda mrefu na nina shida naye haswa.
Shida gani hiyo?
Ni sisi tu wenyewe tunajua hizo siri zetu. Kwa hiyo nilikuwa na shida naye, nilikuwa nataka niongee naye. Ila sijakutana naye.
Sawa. Lakini nimesikia kinachomzingua jamaa anatembea na mwanamke.
Mwanamke tena?
Nashawahi kuambiwa kwamba hapo awali achane naye lakini hakuelewa. Na huyo mwanamke anaishi kwa mzee Adui pale. Aliambiwa achane naye lakini ni mbishi.
Kwa mzee Adui.
Sogobo rafiki yangu, nafahamu fika changamoto unazozipitia, nafahamu matatizo yako yote, lakini usijali, yote yataisha na mambo yatakaa sawa tu, utarudi kama mwanzo. Sogobo,
Mwanangu, ndo hivyo mwanangu. Mimi sina kosa lolote, kaamua tu kuniadhibu. Kwani kosa langu mimi nini?
yaani naongea kingine, unaongea kingine, ndo nini sasa wewe? Sawa, husikia hata mdomo. Hebu tazama hata mdomo uone, hujui unazungumza kitu gani hapa? Why?
Mbona kama unanifokea?
Mimi sikulaumu, yaani sikulaumu hata kidogo kabisa, ila aliyekuloga kakuloga vibaya sana. Sawa, hausikii, ila tazama hata hapa hapa ninavyoongea utanielewa tu, ila usijali, mimi niko upande wako, hivyo nitakupambania na utarudi kwenye hali yako na utapona na utakuwa sawa tu.
Ah, kumbe hapo sasa nimekuelewa. Ila nakuambia kitu kimoja. Usije nyumbani bila taarifa. Ukitaka kuja nyumbani nipe taarifa kwanza afu ndo uje. Ukija bila taarifa pale kitachokutokea usije ukanilaumu. Unaelewa?
Sio kuja kwako tu, mimi nitakupambania na utapona tu.
Maana yule mzee ni kiboko. Lakini kwa yani laiti ningekuwa ndo mimi, hata nisingekubali Isaac. Yaani nisingekubali hata kidogo.
Inamaanisha naye ni mchawi, si ndio?
Sijamaanisha kama mimi ni mchawi. Ila tu mtu ambaye ananifanyia mimi ubaya atalipa ubaya.
Na mashaka na wewe.
Isaac wa Afrika. Kwa una mashaka na mimi?
Mimi na mashaka na wewe.
Ah, sawa. Nifikirie tu unavyofikiria wewe.
Wewe uwezekano uniambie kwamba utakula naye sahani moja. Mtu unakulaje naye sahani moja?
Isaac, mimi sipo hivyo. Ila mtu akilianzisha, mimi nalimaliza.
Sawa, baadaye.
Ah, sawa. Safari.
Acha mimi niende.
Haya, safari njema.
Haya.
Shangazi.
Siengo, umepatwa na nini wewe?
Shangazi, mimi hata sijui.
Au umetembea na mke wa mtu?
Shangazi, mimi hata sielewi. Shangazi, saidie panauma. Shangazi, panauma. Shangazi, saidie panauma.
Sasa nakusaidiaje Siengo, ingali uniambii tatizo nini?
Shangazi, huku panauma. Mimi sielewi mwenyewe. Nilikuwa nimetoka tu huko nyumbani na kuja huku. Nimepita pale nje hapana, mimi nakuja huku. Naona hili tatizo limetokea, hata sielewi, panauma panawasha. Shangazi nisaidie. Shangazi, shangazi. Nisaidie.
Siengo, mimi kama baba yako, niambie nijue nakusaidia vipi.
Nisaidie.
Unavyoniambia unaumia naumia, mimi sielewi.
Shangazi, mimi hata sielewi. Nisaidie shangazi, panauma. Shangazi nisaidie, panawasha.
Basi sawa, kuna sehemu ngoja nikupeleke na imani huko utapata msaada.
Wapi shangazi, wapi huko?
Kuna sehemu huko mbele.
Basi sawa, nisaidia hata kama ni kwa mganga, twende tu.
Basi sawa, ngoja nikachukue viatu.
Shangazi. Ai, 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 ai.
Inuka tuende.
Ai, shangazi.
Nashukuru kwa kunikaribisha nyumbani kwako. Leo nimefurahi sana. Ila naona kama muda umeenda. Naomba niruhusu mimi niende nyumbani.
Haya, sawa basi, ngoja nikuwekee maji ukaoge.
Maji ya nini? Sija nikamaliza maji yako bure. Tenda kuoga nyumbani. Sawa.
Kwa unataka kutembea bila kuoga?
Kwanza nikitoka hapa sasa hamna sehemu nyingine ambayo naenda kupitia. Ni moja kwa moja nyumbani. Kwa nitaenda kuoga huko.
Haya, sawa.
Usikasirike lakini.
Kwa nini uliamua kunipa mtihani ambao siwezi mpaka ikapelekea kufanyia vitendo ambavyo sijaridhika navyo?
Hivi unafikiri ningekwambia kila kitu ungeweza kuufanya mtihani? Samahani sana, lakini nadhani lengo langu limetimia sasa. Alichokufanyia mwenye nyumba wako ndicho kitu ambacho nilihitaji akufanyia.
Kwa hiyo unajua kabisa alichonifanyia na ulipanga kabisa mimi anifanyie hivi.
Hakuna njia nyingine, njia iliyokuwepo ndio hii ambayo nimeitumia.
Ungeniambia mimi ningejua jinsi gani ya kufanya, lakini sio kama vile.
Sio rahisi kama unavyofikiria.